Kamtoe sadaka. Naweza kusema Mungu ni Mungu wa ajabu sana, lakini ni kweli ni Mungu wa ajabu tofauti na ile ajabu tunayoiona sisi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu anza kusoma hiyo 22 mstari anza wa kwanza, tutakuambia basi.
Amina. Kitabu cha Mwanzo sura 22. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Amen.
Amina.
Ni msaidizi wa mwanaume, lakini yule mwanaume kichwa changu pale kiwe imara, yule baba awe imara. Bwana asifiwe sana. Yezebeli alimponza mpaka Ahabu. Tunatumia vibaya ile anointing ya kike tuliyopewa na Mungu. Wanawake tuna anointing fulani ambayo Mungu amefanyaje? Ametupa. Kwa hiyo nani Ibrahimu alijua nikimwambia huyu dada hapa kwamba alo mimi nakwenda kumchinja huyu, patachimbika. Haleluya. Lakini yeye anamjua Mungu kuliko Sara anavyomjua Mungu, na nitakuthibitishia kwamba Ibrahimu alimjua zaidi Mungu. Ndio maana hata ule usiku aliweza kulala ukafika asubuhi, akamchukua Isaka wakaenda na akamtwisha na kuni. Wamepika walikopika, mtoto anamuuliza, baba, umesema tunaenda kuabudu, kuni hizi hapa, kisu hiki hapa, huyo mwana-kondoo mwenyewe yuko wapi? Hawa wafanyakazi wawili anawaambia kaeni hapa, sisi tunaenda na mtoto halafu tutawarudia. Mbona anaweka wawili, atawarudia na nani? Na Isaka atakuwa amechinjwa. Ushajiuliza hilo swali? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nyi kaeni hapa, mimi na Isaka tunakwenda kumwabudu Mungu, halafu tutawarudia. Utawarudia, angesema nitawa, lakini anasema tutawarudia. Mwanae anamuuliza ya kwamba baba, sasa kondoo yuko wapi? We twende mwanangu, kondoo Bwana atajitwalia. Inaonyesha intimacy, uhusiano wa ndani sana wa Ibrahimu na Mungu, kwa kiwango kwamba Ibrahimu hakuamini kabisa ndani yake kwamba Mungu ataruhusu mtoto wake achinjwe. Hakuamini. Ndio maana akamwambia tutawarudia. Hakuamini kabisa ya kwamba huko mtoto wake atachinjwa. Anamwambia mwanaye Mungu atajitwalia nini? Mwana kondoo. Huo ndio uhusiano ambao Mungu anakutaka wewe, ananitaka na mimi nifikie mahali pa kumtrust, kumwamini. Haleluya. Yaani nifike mahali sina shaka, nifike mahali nione Yeremia 29:11 inayosema ya kwamba Mungu wangu ananiwazia mema, niyaone yale mema. Haleluya. Tena sio mema tu hivi hivi, ya amani katika siku za mwisho. Lakini sisi tunasema tunamjua Mungu, lakini hatufikii kiwango cha kufikia kujiachia. Haleluya. Umehangaika, umepata 100,000. Mungu anasema nipe fungu la kumi 10,000. Utakaa humo unaipindua pindua hizo 10,000 10,000. Nikipunguza itakuwa laki tena. Halafu na ile shida na lile deni na kodi ya nyumba na kitu gani sijui sijafanya na nini na nini. Utasema unamjua Mungu hapo? Utasema kweli wewe unamwamini Mungu? Humwamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haujamwamini kwa sababu unaona nikipunguza hii 10,000 mambo yangu hayatatimia na Mungu huyo hawezi kunipa nyingine nikatimiza. Ndio maana unakuta katika makanisa mtumishi wa Mungu utapiga, na siku hizi tunaogopa hata kuzungumzia habari ya kutoa sadaka na fungu la kumi. Tunawaogopa washirika, lakini tunatenda dhambi. Yuko mchungaji mmoja nasikia Mungu alimwambia nitakutandika, nitakupiga kwa kuto kukaa kuwaambia watu wangu habari ya fungu la kumi na sadaka, kwa habari ya kuto kuwaambia ya wapasayo kutenda ndani ya kanisa, kwa kuogopa kwako kwamba nitawakwaza, kwamba watanionaje, kwamba itakuwaje. Hiyo sio kazi yako, kwa sababu tunapoacha kuwaambia ya kwamba watoe fungu la kumi, ya kwamba watoe sadaka, ya kwamba watoe pale, naona kuna vyombo vya kwaya, sadaka, zaka, malimbuko, shukurani, sadaka, ujenzi. Unaweza kukuta hapa hivi viboksi hivi wanakwaya watatoa hapa sadaka na zaka na malimbuko. Jumapili nyingine hapo ukuta hata senti 5. Sadaka ya ujenzi nayo kidogo itaonekana. Haleluya. Tunasema kwamba sasa nitoe vyombo vya kwaya, nitoe sadaka, zaka na malimbuko, nitoe sadaka ya ujenzi, nitakula nini? Haleluya, haleluya, nitakula nini? Ni swali ambalo Ibrahimu angeweza kujiuliza ya kwamba sasa nikimtoa Isaka, na we Mungu umesema kupitia Isaka mimi nitabarikiwa, uzao wangu utakuwa kama sijui mchanga baharini. Sasa namuua huyu, mchanga utatoka wapi? Nyota hizo sijui zitatoka wapi? Sinamuua sasa. Hebu soma Waebrania, soma Waebrania sura ya 11. Twende tu mstari wa 9.
Ibrania 11 mstari wa 9, maandiko yanasema, kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Amina.
Endelea.
Amina. Wa 10, maana Alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao wenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Amina. 13. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
17 soma.
Amina. 17. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano.
Amen. Haleluya.
Amina.
Muamini Mungu anajua anachokifanya, mimi nitapanda mwenyewe. Amechangia kutengeneza madhabahu, imewekwa vizuri, amepanda mwenyewe, amekungwa mwenyewe, amekaa anasubiri kufa, na baba amenyanyua kisu, anataka kufanyaje? Kumchinja. Angeweza kumwambia baba, si ulisema kwamba kondoo atapatikana? Kondoo mwenyewe kumbe ndo ni mimi, nitakudungia huku. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulisema tutarudi huko, nitarudi mimi kwa wale wafanyakazi, wewe ndio unaishia huko. Lakini mtoto alikuwa mnyenyekevu. Hebu fikirini hiyo picha jamani, ni rahisi kueleza, lakini kuwa yenyewe baba ananyanyua mkono amkate, malaika anatoa sauti, usimchinje mwanao. Haleluya, haleluya. Mara ngapi watu wa Mungu, pointi yangu, je, tumefikia mahali pa kumwelewa Mungu kiasi hiki? Je, yale unayopitia, yale ninayopitia, unaelewa Mungu anasema nini ndani ya hayo? Ujuzi aliokuwa nao Ibrahimu ni wa siku nyingi. Sisi ni rahisi tunasoma maandiko. Ibrahimu alisoma wapi? Hakuna. Unakaa kijijini kwako huko Tukuyu, unaamka asubuhi, mzazi wako anakuona unafunga mizigo, mwanangu unaelekea wapi? Ah, mimi nimeambiwa na Mungu. Ah, sio na Mungu, nimeota ndoto kwamba niondoke hapa sasa hivi, na kwamba mimi kwa kweli nyinyi sisi nyinyi mtabaki, hakuna mimi kuongozana na nyinyi. Unahama, unakwenda wapi? Mahali hiyo ndoto itakakonipeleka kabisa. Watasema zimeruka. Mshikeni huyo, fungeni kamba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye ndio maana Mungu anamwita rafiki. Ukitulia miguuni pa Bwana ukafanya mambo ya Mungu ambayo wakati mwingine ni ya kijinga kabisa, kijinga kabisa, lakini utafanya. Siku moja niko kanisani, tumekaa, kulikuwa na mtu nilimkaribisha apostle mmoja na anahubiri pale. Nimekaa, Mungu akaniambia, tulikuwa na maua pale mbele, akaniambia kalete mbolea uweke hapa. Mbona ibada inaendelea? Kila nikikaa nirudi nyumbani nikabebe mbolea nije nimwagilie hapa. Nikasema haya ndio mawazo mengine haya. Kila nikikaa kalete mbolea. Sio na nikasema au niwaambie wasichana, sio wasichana hapa. Kalete. Nilinyanyuka, watu wa Mungu. Nikatoka kanisani, nikatititi mpaka nyumbani, nikaijaza hiyo mbolea kichwani na nguo yangu niliyopendeza hamna kitu. Hiki nimekuja naingia kanisani, watu wanashangaa, mhubiri anashangaa, nasema nimeambiwa nimiminie hapa mbolea.
Na kukatoka neno kutokana na ile kazi iliyofanyika. Haleluya. Wakati mwingine Mungu anataka kukuona unaijua sauti yake, na kama unaijua utamtii kwa kiwango kipi? Kanisani watu tumo makanisani, lakini sio watii. Na sio kwamba hujasikia sauti ya Mungu, umeisikia na unachotakiwa kufanya unakijua, lakini unatafuta kila sababu. Haleluya, haleluya. Leo unataka ujihoji, nini Bwana alikuambia ufanye? Wengine mnajizuilia baraka, mnajizuilia Mungu kuwafungulia milango kwa sababu ya kutokutii. Maana kama unamjua Mungu, kuna mahali fulani kwenye Biblia, nafikiri kwenye Mathayo sijui pale, ile habari ya talanta, unakumbuka? Huyu akapewa ngapi, huyu akapewa ngapi, huyu akapewa ngapi, wengine wakazifanyia kazi, halafu huyo mmoja akaenda akazifukia. Halafu majibu yake unayakumbuka, nilijua wewe Bwana unavunaga usipofanyia kazi. Sasa kama ulijua yeye anavuna pasipofanyiwa kazi, hafanyi, si ukafanyia kazi, maana atavuna tu. Kumbe unamjua Mungu kwamba yuko hivyo, kwa nini usitii? Haleluya, haleluya. Matokeo yake akanyang'anywa, hata kile kidogo alichokuwa nacho akanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akamwachilia nani? Isaka akateremka na baba yake. Nafikiri alikwenda tu mzee kumwambia story mke wake, halo, leo huyu Isaka usingemuona. Kwa vipi? Unajua anatoka naye mlimani alikuwa ni mjinji. Au mtoto mwenyewe akaambia mama, baba leo alikuwa ananimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe Mungu alikuwa na jambo kubwa alilokuwa akitueleza. Lakini nitalieleza kwa kifupi, lakini kimsingi ni kwamba ukimjua Mungu utajua ya kwamba Mungu huwa hadanganyi. Alishikilia lile neno, ile ahadi ambayo alipewa na Mungu. Hiyo ahadi alipoishikilia hiyo hiyo, Mungu akakamatwa kama anavyosema kwamba Mungu anakamatwa kwa neno lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Hesabu 23:19.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda? Iwapo amenena hatalifikiriza?
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndio pagumu. Ni rahisi kupasoma jamani, lakini kuamini kwamba Mungu asemi uongo, maana wewe ushadanganywa sana humu duniani na watu. Ushadanganywa na mama yako, ushadanganywa na baba, na wamama ndio waongo kabisa. Kaa mtoto mzuri, taenda nikuletee pipi, ukirudi huna hata pipi. Kaa baba, kaa, alikuwa anakulilia, usilie, mtoto anamalizia kidogo kidogo, maana kuna pipi itakuja. Anaenda zake anacheza. Unarudi huko mikono mitupu, wala huna wasiwasi. Hata tu kumwambia mwanangu samahani, nimesahau. Mama una wasiwasi na wala hukumbuki kwamba wewe ni mwongo. Wakisema waongo hawataingia mbinguni, wewe unajitoa haumo. Umo. Ahadi ngapi tunawaahidi watoto wetu na hatutimizi? Sasa ndivyo wanavyokwenda kwa Mungu hivyo hivyo, kwamba ukimwambia muamini Mungu, mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio mwongo, sio mwanadamu hata aseme uongo. Kwa hiyo akajua ya kwamba mimi huyu alichokisema ndicho. Kuna mstari mwingine kwenye Waebrania 11 huku mwishoni mwishoni huku Mahali anasema wanawake wakasubiria wafu wao wafufuke. Ibrania mstari wa 35, hebu tusome.
Waebrania 11:35. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
Amen.
Amin.
Yeye akashika hapo, wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa. Akang'ang'ana na huo mstari, mume wangu na mimi ni mfu wangu afufuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Mume wake alikuwa mchungaji huku Nigeria, akaugua mume wake akafariki. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akakataa kabisa, akasema hajafa. Mimi ninachojua mume wangu hajafa. Kuna majabali wa imani. Yuko mochwari mume siku 4, anakwenda mpaka kwa baba mkwe, anasema nakuomba uniachie huyu. Baba mkwe anasema kubali, mkamwana wangu amekwenda. Anasema hata uko mstari ukiupata huko kwenye mwisho mwisho wa Ibrania 11 anasema wanawake wakasubiria waume zao sio. Huo mstari Mungu aliufanyia kazi huyu mama na mumewe alifufuka. Ingia kwenye YouTube utakuta. Bonnke akaja kwenye ule mji anahubiri. Wakati anahubiri huyu baba yuko mochwari. Mama akaorganize, akaongea mpaka na mtu wa mochwari, akapewa maiti ya mume wake, akaipeleka kule madhabahuni, akasema kwenye huu mkutano, mimi nasubiria mume wangu afufuke. Na mume akafufuka. Baada ya siku hizi inahitaji ujasiri. Alifufuka. Nikipata ile YouTube nitakutumia. Yaani na mwenyewe anashangaa, anatoka pale jasho linamtoka, anauliza mbona niko huko, anamwambia una siku ya 4 wewe huko. Haleluya. Mimi nilipookoka tu nilipewaga hiyo kazi. Inachekesha, nilipewa kazi za aina hiyo mbili. Ya kwanza ndo nimeokoka okoka tu, niko hapo CDA. Nimetoka natembea, zamani anaita Cool Street. Nikakutana watu wanapeleka kijana mgonjwa, amevutika, yani amevutika Cool Street pale. Mungu ananiambia kamwekee mikono. Bwana Yesu asifiwe. Nimekosa ile karama mpaka kesho. Kaweke mikono. Badala ya kumwekea mikono nafuatilia nyuma nyuma. Wamevuka barabara na mimi navuka. Wanafika mpaka tukafika naye general, mimi ninafuata nyuma tu. Kila nikitaka kusema niweke mkono naanzaje? Mpaka wanampeleka wadini na mimi niko nyuma. Mpaka wanamlaza niko nyuma. Nikatoka pale nimejua amelazwa wodi gani, mbio nikarudi ofisini kwa aliyeokoka zamani. Nikamwambia twende hospitali, akaniambia bwana, hii Mungu alikuwa anakupa wewe, hata mimi nikienda. Nikasema hapana, twende. Baba wa watu, tukaongozana mpaka kule. Hata nafasi tena hatukupewa. Wako watu wanamuelewa Mungu, unajua kumuelewa Mungu. Unamuelewa Mungu, unamng'ang'ania mpaka anafanya. Mpaka anafanya. Na Mungu ndiye anataka tuwe hivi. Mwaka huu jamani, usipofanya juhudi ya kumjua Mungu tofauti na ulivyokuwa unamjua miaka mingine, umekwisha. Na kueleza umekwisha. Maana ni kipindi ambacho tutapita, tutapitishwa, tutapita, tutapitishwa. Kama hutasimama imara kumjua Mungu anavyotaka umjue, utahangaika na wokovu unaweza ukauacha. Tatizo najiuliza huwa ni nini? Kwa nini tunashindwa kumwamini Mungu anavyotaka? Maana ukimjua you'll trust him. Na yeye anatamani. Jamani, mbona huwa tuna siku moja niko kwenye ndege, unaenda unakaa kabisa, unapelekwa, unamwamini pilot. Hata kwenye basi tu wewe linaenda kulinaenda, umetulia, unasoma na kitabu, mwingine ameweka na earphone, unamwamini yule pale mbele pale kwamba atanifikisha. Kwa nini Tunashindwa kumwamini Mungu hata kasekunde kadogo za tuongeze jamani, kumwamini Mungu kwa namna ya tofauti. Why? Tunamuumiza Mungu sana. Tunamuumiza Mungu sana. Anataka umjue to the percentage kwamba una relax. Nilipomaliza kazi, no, nilipo ya baada ya kumaliza CDA nikaingia kampuni inaitwa Mobitel wakati ule ambayo ndio Tigo sasa. Nilikuwa meneja wa kwanza pale. Si ndio wa kwanza watu wa Neema kushika simu za mkononi hizi. Unapita pale Cook Street watu wanakushangaa, wanaongea. Sasa tulikuwa watu si wanne tu pale ofisini wenye hizo simu. Kwa hiyo tunapigiana wenyewe kwa wenyewe. Na kazi ilikuwa inatutaka tufanye hivyo. Unapita pale Cook Street unaongea hivi. Kwa hiyo wewe unavyoongea watu si wana. Kumbe ile ni marketing. Unatangaza. Sasa ni wapi kitu hicho? Ukija basi tunakuuzia hizo simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nikawa pale. Sasa nilipoacha kazi pale na pale palikuwa na mshahara mnono. Haleluya. Sasa nilipokuja kuacha kazi kampuni zile kwa wakati fulani walibadilisha ule mfumo. Nikaenda kufanya kazi ofisi fulani hivi. Ule mshahara walionipa ule mwezi wa kwanza ule katika hiyo ofisi niliyoenda, hata robo ya ule niliokuwa napata haufiki. Nikashika zile hela, sielewi hata nianzie wapi, nianze kununua nini, niache nini. Nikaingia Waniwe, narudi nyumbani sina hata senti 5. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mzee, unajua tulipokea mshahara lakini sasa sina hata senti 5. Nikamwambia nimeshindwa, nimeshindwa, nimeshindwa. Nikaanza kuwa na ile hofu, nitaishije? Maana nilishazoea maisha fulani, nitaishije? Sasa we kila kinne hiki kimeishia hapa one way, sasa nitaishije? Nikaanza kuwa na ile wasiwasi mpaka nikasema hivi, mimi si ni mwana wa Mungu mimi? Mimi si mwana wa Mungu mimi? Ninaongea serious. Yaani shetani akaniingia yeye sasa. Subiri. Subiri maisha yako. Subiri. Na mwisho hapo unadanganya na kudanganya. Sasa ukitoa hizo 40,000 zitabaki 300,000 tu na 60. Sasa mshahara fungu la 10. Nikasema halo, tena bora niongeze sasa. Kwa badala ya 40 niweke 45. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo tatizo ambalo wana wa Israeli walishindwa kumwamini Mungu. Walipokuwa jangwani, Mungu akawaambia, nitawashushieni mana, chukueni ya siku hiyo tu, msichukue ya kesho. Tuna mambo ya kuwaza kesho. Wakasema huyu jamaa anataka kutuua sisi, asipoleta je? Huyu jamaa anataka kutuua, asipoleta itakuwaje? Asipoleta vipi wakati yeye ndiye ameleta? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda na makopo yao wakaokota na yakula kesho. Asubuhi imeoza. Haipo. Mungu alikuwa anawafundisha jinsi ya kumjua na kumwamini. Kama leo ameweza kukupa 2,000 ukala, wewe usianze sasa kesho itakuwaje? Hiyo 2,000 wewe unajua ilikotoka. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mimi nimemuona kwa namna ya tofauti. Tena ukirelax wewe kijana, wewe dada, wewe mama, wewe baba, ukirelax utashangaa, utamshangaa Mungu. Na kueleza utamshangaa. Yuko wapi atakayeniamini? Anasema. Yuko wapi atakayeniamini? Wakati Yordani imejaa, anasema watatangulia makuhani wabebe sanduku. Na makuhani wanasema si ndio tukazame humo au? Maana hizo kingo zenyewe wanasema ni za hatari. Hujui hapa ni hivi, hujui hapa ni hivi. Anasema mnavuka hivyo hivyo. Haya makuhani bebeni sanduku. Mimi si ndio watumishi bwana.
Upako huko kwenu sio mnapiga kelele tu madhabahuni, tuwaone mnachukua hatua. Haleluya. Wakabeba sanduku la agano, wanaweka mguu, maji yanaachia. Maji yataachia, mtajenga. Haleluya. Maji yataachia, na mimi nabii wenu ninawaambia maji yataachia na mtajenga. Tunahitaji kumjua Mungu tofauti na tulivyokuwa tunamjua. Hatuna mzungu, hatuna nani atakayetusaidia, ni yeye mwenyewe. Haleluya, haleluya. Kama tunataka kumjua Mungu, tuanze mazoezi. Huwezi kwenda kucheza mpira huna mazoezi. Haleluya. Nitakuwa nikipita pita hapa nachungulia matofali yameanza hapa. Na mimi nitaleta matofali 50 niwe wa kwanza. Haleluya. Mbona kuna njia nyingi? Mkishindwa ya namna, mkiona kuna fashion matofali hata ya Isanga yale ya kuchoma. Bwana yanatoa majengo mazuri. Uingereza imejengwa na matofali ya kuchoma bwana. Ukienda London, mimi nifikiri nitakuta sijui majengo gani. Matofali ya kuchoma mpaka ghorofa. Hey. Labda uende huko nje nje huko countryside huko ndio utakuta watu wamejenga mji. Lakini mji wa London ni matofali ya kuchoma. Na mji wao unapendeza. Haleluya. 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 Kanisa lazima washirika, kila mtu atafute Isaka wake kwa ajili ya matofali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anatujali. Mungu wetu anasikitika pale ambapo hatuchukui hatua. Tusikae na theory, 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 theory. Tuchukue hatua. Chukua hatua ya jumla, chukua hatua na wewe ya kwako mwenyewe mmoja mmoja, kwamba Mungu, mimi najua kama ulimwambia Ibrahimu amtoe Isaka, na yeye bila kusita alikwenda kumtoa akijua ya kwamba utamfufua, ili ile ahadi ya kwamba katika uzao wake kutakuwa na uzao mwingi mwingi mwingi. Alilishikilia lile neno. Tafuta mahali nanga ya kushikilia wewe kama wewe, yule kama yule, kanisa kama kanisa. Haleluya. Mungu ametuonyesha mfano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Alituonyesha kupitia Isaka, kumbe anakuja kumtoa Yesu Kristo. Haleluya. Ibrahim sidhani kama alijua anafanya unabii kumwambia Isaka, beba kuni mwenyewe. Beba kuni mwenyewe na unaenda kuchinjwa mwenyewe, kuni utabeba mwenyewe. Ndio Yesu Kristo msalaba akabeba mwenyewe kwa ajili yetu. Kama amebeba msalaba kwa ajili yako na kwa ajili yangu, mimi nakwambia hatoshindwa kukusaidia, kwa sababu neno la Mungu tumelisoma. Mungu sio mwanadamu hata akasema uongo. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, hebu tusimame. Mungu anatamani umjue kwa namna ya tofauti, sio umjue kwa namna ya akili zako. Umjue kama Petro alivyoweza kumjua Yesu Kristo, akaambiwa si juu ya damu na nyama zilizokufungulia. Roho Mtakatifu leo akatembee ndani ya moyo wako, akakufunulie, akakufunulie, akakupe hekima, akakupe maarifa, akakupe ufunuo wa jinsi ya hilo jambo litakavyotoweka. Nahitaji ukasimame mbele, ukasimame mbele, ukashuhudie matendo makuu ya Mungu. Wewe ambaye hata wakati naendelea kuhubiri, ndani ya moyo wako unasema tulishasikiaga, mbona bado?
Wewe unajua, wewe uliyewaza hilo, wewe uliyeliwaza hilo, Mungu anasema na wewe. Chukua hatua ya Ibrahimu ya kumbeba Isaka kwenda naye kwenye ule mlima, akijua ya kwamba mtoto wake hatakufa kwa sababu ya ahadi ya Mungu aliyokuwa amesema. Mungu amesema kama jambo hilo limekutesa muda mrefu na unahitaji tuombe pamoja na wewe, utasogea mbele.